Kama kutamka tu ndio ingekuwa issue, vipi kwa ambao hawaongei? Hawawezi kujibiwa? Wanajibiwa. Kwa nini wanajibiwa? Kwa sababu Mungu anaona sirini, anajua haja zetu ziko nini na nini ndani kabla zitoke. Tunapotamka ni udhihirisho tu wa kile ambacho kiko ndani yetu. Sasa kitendo cha kutoka nyumbani kuja kanisani, Mungu anaijua haja ya moyo wako. Mungu anajua kile kinakupasua kichwa. Mungu anajua jambo ambalo limekuwa ni pigo kwenye maisha yako. Mungu anasubiri tu kufanya. Shida yako ukija hapa, tunapotamka ya kwamba jambo lolote ambalo umetamani Bwana afanye liwe kwako sawasawa na haja ya moyo wako, tunasema hivi, wewe unasema kitu tofauti. Kama kuna mpishanisho mkubwa wa majibu ya maombi unayoomba mbele za Mungu, ni mawazo kusema kitu ya tofautiane na maneno ya kinywa chako. Angalia, Bwana anajua mawazo ya mwanadamu ya kuwa ni nini, sio maneno. Anajua nini? Hebu sema mawazo. Yaani Mungu anajua kwamba mawazo yako wewe ni ubatili mtupu. Kwa hiyo ukimtengeneza Mungu kwenye maombi ya kinywa, wakati mshua anajua mawazo umezingua, unajisumbua. Matengenezo yaanze ndani, ili unachotamka nje kifanane na kilichoujaza moyo wako. Utaona matokeo mwanangu. Maandiko tuliyosoma kwenye Kumbukumbu anasema hakuna mtu mume tasa wala mtu mke tasa kwenye maisha yako. Mungu anavyozungumza tasa, niliwafundisha nikawaambia ni zaidi ya utasa wa mtoto. Mungu anapozungumza utasa, uwe ni zaidi ya utasa wa mtoto kwenye maisha yako. Unaweza kuwa na watoto lakini una utasa wa hela. Hela yako haizai. Ukiwa na 100,000 mwanangu, ukiingiza kwenye biashara imeenda. Unapata 200,000 unazingiza kwenye biashara zimeenda. Unaanzisha biashara inakufa. Kwa lugha rahisi ni kwamba kuna watu sio matasa, ila wanapataga ujauzito wa baraka na ujauzito huo unatoka. Apewe sifa Yesu. Ujauzito wa baraka ambayo Mungu anaitaka kwenye maisha yako unaupata kabisa, kwa sababu chochote niliwafundisha nikasema, chochote unachotamani kitokee kwenye maisha yako kinaanza kwenye hali ya ujauzito. Unakuwa na ujauzito wa wazo la biashara, halafu likishakuwa na ujauzito unaanza kulipetipeti wazo hilo likiwa kwenye ujauzito, ili lije lizaliwe kufanyika biashara halisi ya kitu unachotaka. Hamna biashara inayokuaga unatembea barabara naanza kuuza maji. Linaanza wazo kwanza, nafikiri nianze biashara ya maji. Huo ni ujauzito wa biashara ya maji. Apewe sifa Yesu. Na wamama wanaelewa vizuri time ya ujauzito yako mambo mengi yanatokeaga. Ukitaka kujua kuna wadada wanaharibikaga sura, wengine wasubiri tu kwenye ujauzito. Wakati wa ujauzito kuna mtu sura inabadilika, anatoka chunusi hamjawahi kuziona, yani ananenepa mnenepo ambao haujulikani time ya ujauzito, lakini hababaiki na muonekano wa nje wakati wa ujauzito. Anajua tu haya ninayoyapitia ni kwa sababu nina ujauzito, nikijifungua mtoto hii hali itatoka, nirejee kwenye hali yangu. Nao kuna muonekano ambao mtu anaonekana nao leo ni kwa sababu una ujauzito wa huduma kubwa mbele. Sasa huo ujauzito unaharibu shepu, unaharibu muonekano, unapelekea watu wasikuthamini, sio kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ya ujauzito wa jambo kubwa ulilobeba. Wasipokuelewa time ya ujauzito, wakusubirie baada ya miezi 9, wataelewa ya kwamba kumbe hata aliyekuwa na chunusi anaweza kuwa soft tena, aliyenenepa vibaya mwili unaweza kurudi tena. Hiyo ni time ya miezi 9 tu. Kwenye jambo lolote unalolipitia linayo time ya ujauzito na iko time ya kujifungua. Apewe sifa Yesu. Ngoja nikwambie mwanangu uelewe, Mungu sio dhalimu aruhusu ubebe ujauzito ambao haujifungui. Ndiyo sababu niliwahi kuwafundisha nikawaambia, kwenye kila jambo kwenye maisha yako Mungu ameliwekea expiry date, linayo tarehe ya kuexpire jambo lolote. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, mwana wa Mungu nisikilize, kwa lugha rahisi, mipango yoyote ulionayo leo, mipango yoyote ambayo bado haijatokea uko nayo leo, inayo tarehe ya kutokezea. Pengine haujawahi kuona, lakini mimi nimewahi kuona wamama wajawazito ambao wamefika miezi 9 na namna ya kujifungua kwa namna ya kawaida ikashindikana, lakini kwa sababu miezi 9 imefika, lazima huyu mwanamke ajifungue. Ikigoma kwa njia ya kawaida, wanambeba huyu mama, wanamuingiza kwenye chumba cha upasuaji. Kwa nini? Kwa sababu time ya kujifungua ikifika, lazima ujifungue by By fire. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, kama uko ujauzito ulioshindikana kwenye maisha yako, iwe tarehe ya kujifungua imefika au haijafika, Bwana akalkuleti kama miezi 9 ilifika, wachawi waliozuia usijifungue waachie maisha yako ili uende kwenye level nyingine za kumiliki kwa jina la Yesu Kristo. Somebody shout amen. Haleluya. Anasema hivi, kama unaweza kubeba mimba za uovu zizae dhambi. Anasema hivi, na hiyo tamaa ilipokomaa ikabeba mimba ikazaa mauti. Kama tamaa inabeba mimba inazaa, biashara yetu kwa nini isibebe mimba? Kwa nini kazi yangu isibebe mimba? Kama tamaa inaweza kubeba mimba eti izae mauti, tutashindwa kuwa na mimba za huduma hapa? Tutashindwa kuwa na mimba za ndoa zetu hapa? Tutashindwa kuwa na mimba za kazi nzuri? Natangaza kwa wajawazito wa kiroho mahali hapa, mipango yoyote ulio nayo, uwe ni uzao wa kimwili, uwe ni uzao wa kibiashara, uwe ni uzao wa kazi, natangaza kwa jina la Yesu, miezi 9 yako itafika, wachawi hawataweza kuzuia. Maana kama Bwana aliwapa wanadamu maarifa ya kutengeneza chumba cha upasuaji, maana yake mipango ilianzia mbinguni. Mungu ndiye master wa vitu vinaitwa theater na operation. Mtu aseme amen. Ukimwona dokta leo anafanya upasuaji, hiyo ni photocopy. Mshua ndio master wa operation. Maandiko yanasema akamuumba Adamu, akampiga usingizi, akamfanyia upasuaji, akachomoa mbavu, akashona tena, akaipachika kwa mwanamke. Aliyemfanyia operation ya Adamu afanye operation kwenye biashara zetu, kwenye kila biashara iliyozuiliwa. Bwana afanye upasuaji ili vitu vitokee kwako, ili biashara itokee, ili afya itokee, ili kazi itokee, ili nyumba zitokee. Ninatangaza kwa jina la Yesu mahali hapa, walio tayari kupokea mchana wa leo iwe kwao kwa jina la Yesu Kristo. Somebody give a shout to Jesus. Hallelujah. Nisikilize, anasema hivi, mpango wa Mungu ni mwema. Anayekuwazia mema anataka ubebe mimba miaka 4. Huyo ni anakuwazia mema. Ngoja nikwambie hivi, niliwafundisha hapa nikawaambia hivi. Kuna time tunapandaga mazao pastor. Tukipanda mazao kuna vijiwe vinakuja vinaangukia juu ya mbegu ili kale kamchi kasiote. Mungu alivyo mtamu, ako kamchi akashindwagi kuota. Tarehe ya kuota ikifika ni kanapenya pembeni ya jiwe. Haleluya. Kanajipenyeza hivi pembeni ya jiwe. Mnashangaa kanatoka kamuhalage kamepinda kamepinda, afu kakifika huku kanarudi kwenye usawa wake. Mnaona kamekaa namna hii. Ngoja nitangaze mwanangu, kuna wanangu mko hapa mmepinda. Haujapinda kwa bahati mbaya, umepinda kwa sababu walikaa wakaweka mawe juu yako, walikublock wakakuzuia, walitaka usifanikiwe, ndiyo maana umekaa kama umepinda. Hata ukitembea kuna muda mwingine unatembea kama umekata centerbolt. Ninatangaza hakuna kukata centerbolt. Tulipinda ili tutafute uelekeo, tulipinda ili tuchukue njia iliyo sahihi, maana mbele walituzuia, waliweka ukuta, wakajenga matuta ili tusipite. Tukapokea neema ya kupinda kidogo. Wanatuona tunatembea tumebendi namna hii, wengine wanafikiri sisi ni walemavu, kumbe tumebendi kwa ajili ya mapito tuliyoyapitia. Wengine wakitembea ni kama mguu mmoja mfupi, lakini ni mapito waliopitia yakapelekea mguu mmoja uonekane mfupi. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, hata kama miguu ni mifupi, hata kama tumebendi upande, lakini neema ya Kristo bado inatosha. Nasema neema ya Kristo bado inatosha. Tingisha watu wawili, waambie lazima nizae, waambie lazima nizae, waambie biashara yangu itazaa, waambie kazi yangu itazaa. Hey, tikisa watu waambie you can be prophet of your own life. Waambie watu time yangu ya kujifungua, nitajifungua kwa jina la Yesu. Somebody shout amen. Weka mikono miwili juu. Sema Bwana Yesu, time yangu ya kujifungua, kujifungua biashara, kujifungua kazi, kujifungua ndoa, kujifungua ujenzi, kujifungua huduma, asiweko adui yoyote atakayenizuia. Na kama akinizuia mimi, anakuzuia Bwana. Na ninajua jambo moja, wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Simama na maisha yangu. Kuanzia leo ninaanza upya kwa jina la Yesu. Shout amen.
Yes.